Itakuwa patashika ya aina yake.
Ni watu wa Migori tunakubaliana.
Fire! Fire! Vijana fire!
Kila mgombea akivuta kwake.
Harambee! Harambee!
Wanaweka mamilioni na mamilioni na kuja kuwanunulia wheelbarrow na wao wenyewe wanaenda na mahelikopta.
Present myself as a presidential candidate at the presidential elections on the 9th of August 2022.
Hamwezi tu kusema tunataka kukutana ndio Ruto ati tushinde. Sasa nitakosaje kushinda nyinyi na hamuna plan?
Mkicheza mtakaa over 100 years out of government. Chezeni vile mnacheza.
Je, kulikoni? Kwa kina kila Jumatatu saa 2 usiku kwenye Kipenga 2022.
Kusabahi mtazamaji wangu wa Undugu TV popote ulipo, karibu sana kwenye kipindi chetu cha Kipenga 2022. Wale ambao watakuwa wanasaidia kupuliza kipenga hichi ni Reverend Felix Komo, huyu ni mtaalamu wa kisiasa, na wakili Bernard Mung'ata anayewania kiti cha useneta kaunti ya Machakos. Na nakuomba mtazamaji uwe ushiriki katika kipindi hichi 0782705705. Kikubwa kile ambacho tunazungumzia ni kuhusu siasa za fujo, hatari ya siasa za fujo. Zungumza nasi kwenye upande wa Facebook ni Undugu TV Kenya. Kwa mara ya kwanza, Felix Komo Reverend, karibu sana kwenye Undugu TV.
Asante sana.
Wasalimu watazamaji wetu kwa mara ya kwanza.
Langu ni kusema hamjambo na niseme asante sana kwa kunikaribisha kwenye studio zenu za Undugu TV, na nimefurahi sana kuongea na wananchi na hasa hasa wananchi wa Machakos.
Asante. Wakili, ni mara yako ya pili kufika hapa. Mara ya kwanza ulikuwa umefika, tulikuwa siasa zilikuwa zimechacha, lakini karibu tena.
Asante sana pia, na niko na furaha kuwa nanyi leo. Natazamia kuongea na wananchi pia.
Asante. Sasa tuingie vizuri kwenye mjadala wa siku ya leo. Ni hatari ya siasa za fujo. Felix Komo, wewe ni mtaalamu wa masuala ya kisiasa. Tuliweza kuona jana kile ambacho kiliweza kujitokeza katika upande wa Jacaranda. Pengine ukiangalia kama mwananchi wa kawaida na mtaalamu wa kisiasa, ni kipi kile ambacho kinajitokeza hadi wa sasa eti kwamba kuna mvutano baina ya mirengo yote miwili?
Kulingana na maoni yangu, jambo la kwanza ambalo tunapaswa kulipea kipaumbele ni kujiuliza kama nchi tumekuwa kidemokrasia mpaka wapi? Kwa sababu kila mmoja wetu, huo mrengo wa Kenya Kwanza, huo mrengo wa Azimio, uko na haki ya kuwa na mkutano na njia zote ambazo zinastahili kufuatwa zifuatwe. Kwa hivyo jambo la kwanza ambalo tunapaswa kujiuliza ni tumekuwa mpaka wapi katika mambo ya kidemokrasia. Jambo la pili ni tujiulize ni akina nani wanahusika kwenye hizi ghasia, kwa sababu lazima ziwe zimepangwa, lazima kuwa na wahusika, na tuko na idara za serikali ambazo zimepewa haya majukumu na kikatiba kushughulikia mambo kama haya.
Naam, wacha niweze kumshirikisha wakili. Wakili, tuliweza kuona jana mivutano ya kisiasa upande wa naibu rais William Ruto akaelekea kwenye ukurasa wake wa Twitter na akatundika wosia mzito sana akimwelekezea lawama Raila Amolo Odinga, naye Raila Amolo Odinga akamwelekezea lawama pia naibu rais William Ruto. Kikubwa kile ambacho kiliweza kujitokeza na kwa mawazo yako ukaona kiliweza kujitokeza wakati huo wa Jacaranda ni kipi?
Nikianza na kusema siasa za hii nchi Kwa wakati huu zimechukua mwelekeo mpya.
Naam.
Hii ni mara yetu ya kwanza kuona muungano wa vyama ukienda mpaka kupigia kura kama vile tunaona Kenya Kwanza, vile tunaona hii Azimio.
Naam.
Na tunakumbuka kwamba hii ni sheria ilianzishwa tu juzi juzi.
Naam.
Na bado hii sheria haijatulia. Ni wakati wetu wa kwanza kuona sheria aina hii.
Naam.
Tunaona kwamba kama Azimio iko na vyama kati yake kama 20 hivi. Kila chama iko na candidate.
Naam.
Vile vile Kenya Kwanza hivyo hivyo. Na tunaona ile mvutano iko hapo wa kivyama. Kwanza kuna vita ndani ya
Miungano.
hizo miungano.
Tutakuwa tunazungumza hilo.
Na vile vile hii miungano mbili pia yagongana. Wakati wa kwanza tunaona haya yakitendeka na tunasema kwamba vujo ni mbaya kwa nchi, fujo huharibu uchumi, fujo huogofya hata watendakazi, fujo ni mbaya. Na wale tumesoma soma tumeona kwamba mvutano aina hii ilianza hata huko Rwanda, na hizi ndizo vitu zinaweka fitina kwa roho za wananchi na nchi inaweza anguka.
Felix ametaja kuhusu demokrasia. Ina maana hadi wa leo demokrasia yetu haijakomaa kiwango cha kwamba mie nikiwa mrengo fulani nitakuja kwako hata nyumbani pale ambapo unaishi na nikuuzie sera zangu na uzikubali au muzikatae bila vita.
Hiyo nasema kwamba tukiangalia katiba yetu, katiba ya hapa yapea Wakenya wote hiyo haki ya kidemokrasia. Na ndio maana unaona nikizungumzia hii sheria ilikuja juzi. Hii sheria vyama vikiungana zinafaa pia siwe na sheria iliyokomaa ya kuonyesha kwamba ikiwa vyama vimeungana kama vile Azimio na kiti ni moja ya ugavana, basi lazima kuwe na mikakati kati ya hiyo muungano ya kutoa mtu mmoja mwishowe. Kama vile nomination. Na hatujaona hiyo ikitendeka. Inaonekana hii ni sheria pia iko na tashwishi mahali.
Sasa umetaja mengi kuhusu vyama. Wacha sasa nitakuwa nazungumza nawe Felix. Sasa tuzungumze kuhusu jinsi ambavyo tumeona mikwaruzano katika vyama mbalimbali ama katika miungano mbalimbali. Muungano wa Kenya Kwanza jana kulijitokeza hadharani eti kwamba kuna doa lile ambalo linaonekana katika muungano huo wa Kenya Kwanza. Awali tuliona kwenye muungano wa Azimio paa ikachomoka, Maendeleo Chap Chap, mheshimiwa atakuwa anatuambia mlichomoka kwa nini, na vile vile tukaweza kuona Wiper ilichomoka alafu ikarejea tena. Hii miungano ya kisiasa itapita mwaka 2022 kwenda mbele ama ni vipi?
Jambo la kwanza ambalo nikitaka kuguzia hayo seneta mtarajiwa anasema ni tunapaswa kushukuru Mungu kwanza. Sasa hatuongei mambo ya ukabila. Tunaongea mambo ya miungano.
Naam.
Watu ambao wameungana, wengine ni Waluo wameungana na Wakikuyu na Wakalenjin na Wakamba. Kwa sasa hatuongei mambo ya kabila, tunaongea mambo ya miungano, na kama jinsi ambavyo wakili hapa amesema, hii ni mara yetu ya kwanza kuona mambo kama haya.
Naam.
Na tunapaswa kushukuru Mungu kwa hiyo. Jambo la pili, ukiangalia miungano vile ilivyo na miundo msingi ya miungano hii, utapata kwamba ni watu ambao wamekuja pamoja, wako na nia moja, wako na wazo moja.
Naam.
Lakini katika ile safari ya kwenda kutimiza ile azimio ama ule mwisho ama ule mpango wako nao, wengine pengine watasikia hatutosheki. Wengine watasikia kwamba hatuendi vile ambavyo tuliketi tukasikizana na tukaweka kidole katika maneno ambayo pengine walikaa kwa kikao wakasikizana. Kwa hivyo kulingana na maoni yangu, wengine wataondokea njiani, lakini wengine watafika mwisho.
Mheshimiwa, katika muungano wowote ule ambao viongozi wameweza kuungana alafu kuonekana kwamba kuna mvutano katika muungano huo, je, hayo yanaweza sababisha vurugu baina ya wale ambao ni wanashabikia kiongozi fulani na kiongozi mwingine, lakini wako katika muungano mmoja?
Nikianzia ni kusema hivi kwamba hakuna muungano inaweza kuwa taratibu ikiwa hiyo muungano inanyakua haki za mwananchi za kibinafsi. Kama vile ile haki ya kidemokrasia ya kupiga kura, ile haki ya kuitisha kura wewe mwenyewe, Na hizo ndizo vita tu ziko hapa, vita za kidemokrasia. Na kusema kweli ni kwamba mvutano ya kuvutana kinguvu kwa vile haki zinakanyangwa na wenzao, hizo zinaleta vuguvugu kwa vile labda hii sheria haitoshei. Inafaa ifanyiwe muundo zaidi. Labda kuna kitu inakosa. Na sasa hiyo labda bunge tukienda kule lazima tuchunguze tuone ni wapi iko makosa na turekebishe ndio iwe na taratibu.
Wewe ni mwanachama wa Maendeleo Chap Chap. Nilikuwa mimi naishi upande wa Machakos hapa na nimekuwa nikiona vibango vyako vile ambavyo umevitundika katika maeneo mbalimbali, na naangalia wengine wale ambao wako katika chama chenyu cha Maendeleo Chap Chap, wengine wameweza kuandika kama mfano Caleb anawania ubunge katika eneo hili. Alama ya Raila Amolo Odinga ipo katika vibango vyake. Wewe haujaoneshana kwamba uko Kenya Kwanza ama uko kwenye mrengo wa Azimio. Pengine kwa mara ya kwanza uko mrengo upi?
Vile nimekueleza na vile nimeeleza kwa sasa ni kusema hivi, hii sheria ilikuja juzi, hii sheria ilikuja mwezi wa Aprili, ilisema kwamba vyama vya Azimio haziwezi zikatoka kabla ya miezi 6. Muungano ulianza mwezi wa 4 na chama chetu kiko kwa Azimio na sisi tuko pale pale. Mimi Mung'ata anaitisha kura akiwa Azimio. Labda tunaona kwamba labda gavana wetu alitoka akaenda, ako na haki zake pia, lakini kisheria ako pale Azimio.
Lakini yeye ndiye kinara wa chama chenyu, na inasemekana siku hizi kwamba kinara ndiye mwenye chama. Ina maana kwamba mnaenda kinyume na mwenye chama?
Ukisema kinara ndiye mwenye chama, hapo wakosea. Chama ni chama ya sisi. Sisi members, sisi watu ndio wenye chama, na nasema vile kwamba mwenye chama akitaka kutoka basi ametoka kama yeye mwenyewe, kama yeye binafsi.
Mfano,
na kisheria nikueleze hivi. Kisheria chama haiwezi toka kwa hii muungano, isipokuwa labda chama iende kotini, kukuwa na ile court order ndio ikuruhusu kutoka. Ukitaka kutoka chama, kama mimi Mung'ata nikitaka kutoka kwa Maendeleo Chap Chap kwa sasa, basi nijiondoe kama mimi binafsi, lakini siwezi nikafuta chama yote nikatoa kwa vile sheria inasema vile.
Mtazamaji, zungumza nasi 0782705705. Mimina arafa zako. Ninaye wakili Bernard Mung'ata ni wa Maendeleo Chap Chap, anajaribu kutuelewesha jinsi ambavyo yupo katika muungano wa Azimio, lakini kinara wake yupo maeneo mengine. Felix Komu, mtaalamu wa kisiasa. Kikubwa kile ambacho hata nilikuwa na tafakari sana tulipokuwa tunakualika ni kwamba wewe ni mtaalamu wa kisiasa, unaona yani kwa umbali hadi wa sasa. Je, unaona matukio yale ambayo yaliweza kutokea mwaka 2007 yanaweza tokea mwaka huu, jinsi ambavyo joto la kisiasa livyo?
Kulingana nami naona ya kwamba haitawezekana. Mwaka wa 2007 nilikuwa chuo kikuu, nilikuwa mmoja wa wale ambao waliathirika na hayo mambo, na kulingana na vile nimetembea na vile najua, watu hawana masaa, hawana wakati wa kwenda kupigana vita. Shida ile tuko nayo ni viongozi ambao wanachochea wananchi kwa njia moja au nyingine kuhusika katika vita. Ukiangalia vizuri jinsi ilivyokuwa mwaka wa 2007, hatukuwa na katiba mpya. Na pia ukiangalia vizuri watu wa kuwania viti tofauti, especially viti vya urais walikuwa wengi. Lakini kwa sasa hao watu wameenda chini, na kile ambacho cha mno kilichochea mambo hayo ni ukabila. Lakini kwa sasa hatuna ukabila. Sasa ni Azimio, Kenya Kwanza, Wajackoyah na hao watu wengine ambao wanaitisha viti, wale ambao wanaitisha viti vya urais. Lakini si mambo ya mimi ni Mkamba, wewe ni Mkikuyu. Sisi sasa zote tunajua kwamba sisi ni Wakenya.
So ina maana kwamba Hatari katika siasa za fujo pengine kwa asilimia nyingi hatuwezi elekea katika jinsi ambavyo tuliona mwaka 2007. Nitakuwa nakuja kwako Wakili Bernard. Sasa tuzungumzie kuhusu hii miungano. Jana tuliweza kuona Kenya Kwanza kulikuwepo na maswali chungu nzima, na muungano wa Azimio pia kumekuwepo na maswali chungu nzima. Pasi na kurekebisha, umesema kwamba mkielekea bungeni mtakuwa mnajaribu angalau kukarabati ile sheria, lakini sasa hivi sasa tupo hapa ili muweze kuconsolidate zile ambazo ni kura zenyu za muungano wenyu na za muungano ule mwingine, mtafanya vipi?
Sikuelewi, lakini
Kuelewesha vizuri. Swali langu ni ile, hadi wa sasa tumeweza kuona kwenye muungano wa Kenya Kwanza huo mvutano, ilisemekana kwamba mie nikivutana na mwenzangu yule ambako katika Kenya Kwanza, kura zinapotea hapo katika mvutano ule, mwingine ataweza kupigia my opponent kura.
Nimekupata sasa. Na nilianzia hapo hapo kusema kwamba hii ni sheria ya wajuzi, sheria labda haijakomaa bado, lazima tuipe muda. Sasa tunaona mahala iko na tata. Tuseme kwamba kama vile huku kwetu Machakos magavana ni wawili wa Azimio. Na tuliona kwamba kuna mfurugano hapo. Eti kuna wale wana suggest ati mmoja wao ashuke chini, achie mwenzake. Lakini ile inasema kwamba kila mwananchi hako na haki ya kuchagua yule atakaye. Gavana hako na haki ya kuendelea kuitisha kiti yake. Na unaona kama kitu kama hiyo sasa inaanza kuumiza zile haki za kikatiba. Na makosa ni kwamba chama, ukiangalia katika hiyo sheria, hii chama ya muungano ni kama chama. Hiyo chama imekusanya chama zingine ndani yake. Lakini hiyo chama pia iko na uhuru wa kufanya nomination kwa hiyo chama. Ndio sasa hata hawa wawili wangepigiwa kura kwa chama, ndio tuseme huyu ndio ataongoza chama. Inaonekana hapo sheria bado inafaa iangaliwe tena Na itarekebishwa.
Irekebishwe tena. Hata nimekumbuka swali moja hapa. Ulipokuwa hapa mara ya kwanza ulikuwa unawania ugavana. Sasa hivi umeshuka useneta. Kikakufanya nini kilikufanya uweze kushuka chini ukaja kwenye useneta?
Wakati nilikuwa hapa, bado wakati wa siasa ulikuwa bado hujaanza. Nilikuwa tu nimesema labda ningependa niwanie hii.
Lakini ari ilikuwa moyoni ugavana.
Tukaendelea, nikaongea na watu wangu, tukaona basi ile nafasi inayofaa kwa wakati huu ni ya seneta.
Asante, utakuwa unatuambia yani kazi gani ile ambayo uliona kwamba katika wadhifa wa useneta utakuwa unafanya vizuri. Reverend Felix, tuzungumze sasa kuhusu jinsi ambavyo tumeweza kuona sajili ya wapiga kura. Tuondokee masuala mazima ya siasa za fujo. Sasa tuzungumze kuhusu sajili ya wapiga kura ile ambao pengine ukiwepo kwamba kutakuwepo na hitilafu katika ile sajili ya wapiga kura, siasa za fujo tutarejea hapo mara tena. Hadi wa sasa IEBC imefanya kazi yake, unaweza ipee asilimia gani?
Kabla tujafika katika mambo ya usajili wa wapiga kura, na nikirejelea kidogo hapo mambo ya siasa za fujo, ni vizuri kwanza wananchi wajue wako na jukumu ya kupigia kura watakaye. Jambo la kwanza. Jambo la pili, ni vizuri hawa viongozi wetu wajue ya kwamba tunawaangalia na kuna watoto ambao pia wanawaangalia kama mentors. Ukiangalia lile jambo ambalo lilitendeka pale Mavoko Jumapili kama mbili zimepita, si wananchi ambao walikuwa wanapigana, ni viongozi ambao walikuwa pale mbele walikuwa wanapigana, wanazozana wao wenyewe mbele ya vinara wa Azimio. Kwa hivyo tunaomba ya kwamba wale viongozi ambao tumewachagua na wale ambao wanawania viti wajue ya kwamba macho ya Wakenya inawaangalia. Na hakuna mahali ambapo tutapigia mtu kura kulingana na mawe yale ambayo amerusha ama zile vitina ambazo amekuwa nazo. Na tujue ya kwamba pia siasa huja na huenda.
Sisi tutabaki. Na kama kaunti ya Machakos tunaomba kama kanisa na kama wananchi wa Machakos pamoja na viongozi wote wale ambao wanataka amani, tujue ya kwamba tuko na jukumu ya kuhakikisha ya kwamba tuko na amani katika mikutano yetu na tutoe ratiba ambazo hazitakuja kugongana wakati tunapopiga kampeni zetu.
Kweli. Kwani hapo pia iliweza kujitokeza jana eti kwamba Babu Owino alikuwa ameweza kusema kwamba ataelekea katika uwanja ule wa Jacaranda, na vile vile yule mwingine wa UDA Mureithi pia alikuwa amesema hayo. Sasa tuyasaze kidogo, tuzungumze kuhusu usajili wa wapiga kura. Sasa hivi Wafula Chebukati ametoka muda mchache kuzungumza na wanahabari na vile vile baadhi ya wawakilishi wa vyama mbalimbali na mirengo mbalimbali. Akasema kwamba ndiyo kulikuwepo na hitilafu katika orodha ya sajili ya wapiga kura. Swali lile ambalo lilikuwa kwako hadi wa sasa, kwa 10 hivi unaweza pe IEBC ngapi?
Kwa namba 1 hadi 10 naweza wapatia 6, 7. Kwa sababu wao wamejaribu. Kwa sababu hakuna wakati tutakuwa na usajili katika mambo ambayo IEBC wanafanya ambayo itakuwa asilimia. Kwa sababu lazima kuwe na changamoto zake. Lakini kutokana na yale mambo ambayo tumeyaona, ukweli ni kwamba wamejaribu. At least kwa mara ya kwanza wanasema ya kwamba kura zote zitapeperushwa, hakutakuwa na ile manual work. So tunajua kwamba kama itapeperushwa, inaonekana kwamba hakutakuwa na ujanja na udanganyifu katika hali ya kupiga kura mwaka huu.
Kweli, Mheshimiwa Bernard, awali ilisemekana kwamba kuna watu wale ambao wametolewa hapa, kama ni mpiga kura wa Machakos unapelekwa Garissa, na imejitokeza dhahiri kutoka kwa yule ambaye ni afisa mtendaji mkuu wa IEBC Marjan Hussein Marjan aliposema kwamba kaunti 3 zimeathirika. Wewe pengine wapiga kura wako wale ambao wapo katika maeneo ya Machakos wameathirika?
Bado sijasikia mtu akiteta kwamba ameathirika na hayo, lakini inafaa Wakenya zote tuangalie, kwa vile tumepewa ile link, tuangalie kama kwa kweli kura zetu ziko mahala zinafaa kuwa. Na hii shirika letu ya IEBC lazima pia iwe macho, ikiona kuna makosa yarekebishwe mara moja. Manake hizi sasa ndizo zile vitu zinaweza leta mashida ya kusema wizi wa kura. Hizo ndizo zinaleta tata. Wale tulikuwepo tuliona maajabu hiyo 007 umesema. Na hizo zililetwa na tashwishi kwamba hizo results za kura watu hawako wanaziamini. Na hizo ndio zinaweza fanya hata uwiano uteremke chini na vita zianze za nchi.
Za nchi. Hebu tuzungumzie kuhusu hili. Hadi wa sasa IEBC imesema kwamba kuna watu watatu wale ambao wameweza kushtakiwa kwenye mahakama wakiweza they have been linked na hii mambo yote ya kuhitilafiana na sajili ya wapiga kura. Ifikapo eti kwamba itabainika kuna yule ambaye atakuwa kupiga eneo lako la kupigia kura limebadilishwa, alafu uchaguzi mmoja aweze kushindwa. Je, hiyo inaweza kuwa moja wa kitu kile ambacho kigezo kile ambacho ataelekea mahakamani na kusema kwamba hii imeweza kusababisha wizi wa kura?
Pata kabisa. Hizo ndizo kesi zile tunafanya na tulifanya mingi kama hizo. Lazima sasa watu wakipiga kura leo sihesabiwe kesho, kesho kutwa, lazima huwe na uwezo wa kuverify ama kuangalia tena na tena na tena. Na ndio tunasema kwamba jawabu sio kupiga kura. Unaweza piga kura lakini iko haja ya hizo kura umepiga sihesabike na sihesabike, sihesabike, sihesabike. Hizo ndio zile zinaletanga hizi petitions. Kwa vile tunasema kwamba kupiga kura ni process. Na ishaanza. Hata campaigns zimeanza. Unaweza fanya petition baada ya kura kusema kwamba huyu alifanya hivi wakati wa campaigns. Wakati wa kupiga kura pia unaweza kosea hapo, na even baadaye baada ya kupiga kura. Ni process inaendelea sasa.
Felix, tuzungumze hili hadi wa sasa. IEBC inasemekana kwamba kuna Wakenya zaidi ya 4,000 wale ambao waliweza kujisajili zaidi ya mara moja. Pengine Hilo halikutii wasiwasi kama Mkenya wa kawaida? Kama sasa hivi kusajiliwa tu, mmoja anaweza jisajili zaidi ya mara nne pale hivyo, tukielekea kwenye debe, hauoni uwezekano wa Mkenya kupiga kura zaidi ya mara moja?
Sioni kama itawezekana kupiga kura mara mbili ama tatu. Jambo la kwanza. Jambo la pili, wananchi wa Kenya sasa tunajijua na teknolojia imekuja imetusaidia. Ni lazima tuwe Wakenya wazalendo ambao tunapenda nchi.
Naam.
Ukichukua rununu yako unaweza kuangalia kama umesajiliwa, na kama kwa njia moja au nyingine umesajilika mara mbili tatu, uko na haki ya kwenda katika ofisi za IEBC na kusema mimi nimesajilika mara mbili ama mara tatu. Kwa sababu vile najua kwa sasa kama Wakenya wale wengine, mimi siko na luxury of time ya kutoka hapa niende saa 11 nikapige foleni, nitoke hapo tena niende kwa kituo kingine nikapige foleni.
Naam.
Tuwe watu ambao wanapenda nchi yetu. Piga kura, kama inawezekana enda nyumbani, ungojee matokeo. Na kama vile wakili amesema, kupiga kura ni jambo moja, lakini kuhesabika ni jambo lingine.
Naam.
Tungeomba IEBC na yale mashirika ambayo yamepatiwa hiyo kazi ya kulinda iwajibike katika hali ya kuhakikisha kwamba kura za wananchi wa Kenya na wapiga kura imehesabika. Na wale ambao watapatikana wamejisajili mara mbili, wakili anaweza kutuambia hapa, pengine ni makosa ambayo can attract jail term.
Pengine wakili tuambie hapo eti kwamba kuna uwezekano mimi kama Mkenya wa kawaida nimejisajili mara mbili pale hivyo kwenye kupiga kura, nitaenda tu nikipakwa rangi nifute haraka nirejee hapo tena, kuna uwezekano?
Unajua sasa hiyo kusajiliwa mara mbili, hiyo labda si makosa ya mwananchi.
Ni IEBC.
Hiyo ni makosa ya IEBC. Manake mwananchi akisahau arejee tena ajisajilishe, IEBC inafaa kuambia wewe hauwezi. Hauwezi. Manake unajua wananchi na wananchi wanaweza sahau. Kama jana niliitwa na mwingine akaniuliza yeye hajajisajili mahala, lakini akapata kwamba yeye ni registered voter.
Naam.
Lakini sasa mimi singeamini story yake, labda mtu anaweza jisajili na asahau. Manake watu wako aina mingi.
Naam, kweli.
Kwa vile sasa ukisajiliwa mara mbili, hauwezi piga kura mara mbili.
Naam.
Hiyo ni kosa ya kisheria na unaweza shikwa, unashtakiwa na unafungwa jela. Na hiyo ni zile onyo wananchi wanafaa wapewe mara kwa mara, na hiyo ni jukumu sambamba ya IEBC.
Asante. Kwa ajili ya muda tuweze kuchukua pumziko fupi, lakini hapa kuna mmoja ili niweze kuchukua pumziko fupi, anasema hivi: Hello Macharia, napenda sana kipindi chenu. Naangalia swali. Azimio inadai kuwa Ruto anatumia fedha za serikali kufanyia kampeni. Sasa Ruto na Raila ni nani mwadilifu zaidi? Ni Superman kutoka upande wa Iten. Utakuwa unazungumza hilo lakini baada ya kurejea. Endelea kuzungumza nasi mtazamaji, 0782705705. Zungumza nasi, huyo anatoka upande wa Iten kutoka maeneo mbalimbali. Nitakuwa najaribu kuwauliza wale ambao tuko nao, Felix Komu na vile vile wakili Bernard Mung'ata. Usicheze mbali, kipindi hewani ni Kipenga 2022.
On the 9th of August 2022.
Hamwezi tu kusema tunataka kukutana ndio Ruto atushinde. Sasa nitakosaje kushinda nyinyi na hamuna plan?
Mkicheza mtakaa over 100 years out of government. Chezeni vile mnacheza.
Je, kulikoni? Kwa kina kila Jumatatu saa 2 usiku kwenye Kipenga 2022.
Karibu tena mtazamaji wangu kwenye awamu ya pili, dakika ngapi baada ya saa 3 kama sikosei, dakika 14. Haya, sasa tunaendelea, wapo hajawatoka studioni. Felix Komu, pumzi ilikuwa upande wako ama ngoma ilikuwa upande wako kuhusu maadili, lakini maadili tuzungumze kuhusu hiki kigezo cha hali ya kutumia pesa za kufadhili kampeni. Naibu Rais William Ruto ndiye naibu rais hadi wa leo. Kwa hivyo vyombo vile ambavyo anatumia vya usafiri ni vya serikali. Inadaiwa kwamba Raila Odinga pia naye yupo serikalini, lakini kisheria hayuko serikalini, kimuonekano yuko serikalini. Pengine zungumza hilo ukimjibu huyu ndugu yetu kutoka upande wa Iten.
Asante sana kwa hilo swali. Jambo la kwanza tujue ya kwamba tuko msimu wa siasa. Na siasa ni siasa. Ukiangalia upande wa William Samoei Ruto, yeye ndiye naibu wa rais. Kwa hivyo ako na haki ya kukaa makao ambayo ni rasmi kisheria. Na pia ako na haki ya kutumia lile gari ambayo amepewa na serikali kulingana na maoni yangu. Lakini ukiangalia jambo lile ambalo limeleta utata kidogo ni kutumia idara
za serikali,
kutumia magari ambayo yako na GK, kutumia vitu ambavyo hiyo pesa ingetumika kwa kazi ya mwananchi. Kwa sababu ukiangalia bajeti ya 2021 2022, hakukuwa kumewekwa katika bajeti pesa za kufanya kampeni. Kwa hivyo kulingana na maoni yangu, upande huu pia mwingine wa Azimio, kwa njia moja au nyingine wako serikalini. Kwa hivyo hii ni siasa, lakini ombi langu ni kwamba mirengo yote miwili ijue ya kwamba lazima waajibike.
Wakili Bernard, kisheria Naibu Rais William Ruto anakubalika kutumia rasilimali za serikali katika wadhifa ule ambao ako nao kupigania kutumia rasilimali za serikali kuelekea kupiga kampeni?
Sheria iliyopo na sheria mimi najua nafahamu kabisa ni kwamba naibu wetu wa rais ako kwa kazi, bado haja resign. Term yake pia iko, ako na ile contract ya mwananchi kwamba afanye kazi miaka 5, na hiyo wakati wake bado uko. Vile vile huyu ni wakati wa siasa wa campaigns na haja resign. Kwa hivyo ako na jukumu ya kutumia hizo facilities za kiti yake. Ako na haki.
Tuzungumzie upande wa pili, Raila
Ngoja kwanza. Alafu nieleze hivi kwamba katika kazi yake ya urais inafaa pia tuanze kuelewa kwamba wakati wa siasa akifanya kazi sawa, lakini wakati wa siasa, wakati hafanyi kazi ya unaibu, inafaa pia aangalie kwamba hatumii vifaa vya serikali. Vile vile upande huu mwingine pia, maanake hiyo ndio sheria. Lakini sasa ile ugumu ipo ni sasa iko, hauwezi chora hiyo mstari kwamba kazi yake inafika hapa, siasa inafika hapa. Sasa hapo ndio kuna utata. Ipo haja hayo maswali kwanza yafanyiwe siasa vile inaendelea kwamba huyu akosea hapa, ndio wajumbe wakiingia tena kwa mbunge waangalie, watatue hiyo matatizo. Manake Sasa tuko na tatizo kubwa sana kisheria.
Sasa upande mwingine wa Azimio, Raila Odinga inadaiwa kwamba anatumia rasilimali za serikali na hayuko serikalini. Ina maana kwamba hapo kuna ubadhilifu wa pesa.
Hapo pia labda mimi naona kwamba ikiwa anatumia magari ya serikali, then kwa sasa hapo iko tata. Lakini akipiga siasa zake, na unajua hata rais hako na haki ya kusupport yule anataka.
No.
Atakuja kwa hiyo siasa ya Raila kwa mguu, lazima akuje pia kwa vile ako ofisi. Tuko na haja pia ya kwamba tuko na haja kwamba kama yeye rais anaendelea na kazi na lazima apelekwe hapo na magari ama na vifaa vyote vya serikali. Na ndio naeleza kwamba iko tata kubwa ya kisheria. Iko tata kubwa.
Kikweli ni utata mkubwa ule ambao pengine serikali hata imenikumbusha kuna wakati mmoja naibu wa rais William Ruto alinukuliwa akisema kwamba hata nikielekea kupiga kampeni naenda nazindua miradi, na hapo naweza sema neno moja mbili zile ambazo wengine wanaweza sema kwamba ni siasa. Tuyasaze hayo, tuzungumze sasa kuhusu maadili ya digrii. Felix, umeniambia kwamba unaelekea kufanya PhD. Sakaja yeye mwenyewe, Wavinya Ndeti, gavana wa upande wa Taita Taveta Glanton Samboja, na vile vile yule mwingine ambaye anawania kiti cha gavana kaunti ya Kakamega Cleophas Malala, maswali yameweza kuandama kuhusu uhalali wa vyeti vyao. Kama msomi sasa hivi unaelekea kufanya PhD, ukiwaangalia viongozi hawa, ni kipi kile ambacho unaweza sema kama msomi?
Jambo la kwanza, siendi kuanza PhD, namalizia. Na nimekuwa shule kwa miaka. Na hili jambo la vyeti bushi ni jambo ambalo sisi kama Wakenya tunapaswa kuliangalia kwa makini.
No.
Kwa sababu ukiangalia vizuri utapata kwamba kuna watu ambao wamegharamika sana kusoma. Wengine walianza vyeti vya kupata vyeti vya diploma, wakaenda degree, wakapanda ngazi. Na hao watu ndio tuweze kuheshimu masomo. Ni vizuri wale watu ambao wanatuongoza wawe mfano, sio sana hata kwetu, lakini pia kwa vizazi ambavyo vinakuja. Kwa sababu kama wakati kama huu ni kuonyesha kwamba unaweza pata vyeti mradi tu uko na pesa na uko na uwezo wa kupata zile vyeti.
Naam.
Kulingana na mawazo yangu na vile Bwana Chebukati amesema, ni kweli kwamba unaweza pata wengine wako na vyeti ambavyo si sawa. Lakini IEBC ni kama haina uwezo wa kuziangalia. Kuna zile idara. Kwa hivyo kulingana na mimi, kama mtu anajua kwamba hakupata vyeti zile ambazo zinahitajika kisheria kuongoza sana sana county. Ukiangalia kama sana sana kama kaunti ya Machakos. Hii kaunti ya Machakos iko na rasilimali nyingi ambayo inataka mtu ambaye amehitimu.
Naam.
Inataka mtu ambaye ako na vyeti, ambaye ako na historia. Tunajua alianza hapa, akaenda pale, akamalizia hapa. Hiyo si haimaanishi kwamba kuwa na masomo ndiyo kufanya kazi. Lakini pia ni vizuri tuwe katika ile hali ya kuwa na maadili. Kama unajua kwamba hukusoma, ni vizuri useme hukusoma.
Mheshimiwa Bernard, tuzungumza kuhusu degree. Pengine wewe umefikia wapi masomo yako na jinsi ambavyo IEBC ilikuclear kwa njia gani?
Kwanza kabisa naweza sema kwamba mimi ni wakili. Nimesoma nikapata diploma ile na nikakuwa wakili ile ya law school. Na pia naendelea na masomo ya public international law masters.
No.
Na wakati nilienda IEBC, maajabu ni kwamba nilikuwa nimebeba degree zangu na ile walihitaji tu ni kipande.
No.
Inaonekana qualification zetu za useneta ziko dhaifu kabisa.
Useneta.
Na tukiangalia vile kama vile maswala umeulizia hapa, tunaona kwamba hii shirika letu ya IEBC, kazi yake ni kuclear tu watu kikatiba. Ukionyesha degree yako
Hawaangalii uhalali.
Hawaangalii, wanapitisha tu, na hiyo ni ulemavu mkubwa sana wa kisheria.
Lakini ukiangalia haya yote, ukiangalia kwa macho ya yule ambaye pia wewe ni msomi, wewe ni mzazi yule ambaye uko na watoto wale ambao pia unawasomesha, ukiangalia eti kwamba kuna kiongozi yule ambaye Maadili hana, eti kwamba digrii, kuna maswali mazima yanajitokeza. Swala nzima la kuwa na vyeti ghushi, unazungumzaje kuhusu hilo?
Hiyo ni swala inafaa ichunguliwe kabisa. Tunaona kwamba ndio sheria ipo ya kuchunguza kuona kwamba ilipatikana namna gani.
Naam.
Lakini tukiangalia hapa kwetu Kenya, ipo haja ya shirika kama IEBC iwe ikiangalia degree, hiyo degree iwe na ile leseni kwamba ni authentic. Tuko na shirika tayari hapa Kenya kuangalia hizo madegrees, lakini pia hiyo ni shirika dhaifu kabisa.
Naam.
Wakati tulianza kuteta, tulianza kusikia watu wakiteta kuna degree, kuna makaratasi sio ya ukweli, hiyo shirika ingekimbia na ingekuwa imepea Wakenya jawabu.
Na pengine hili shirika la Q ndio wale ambao waliweza kumpitisha Sakaja na wakaweza kusema kwamba yeye ana digrii ile ambayo ni halali, na vile vile akasema kwamba Wavinya Ndeti pia kuna digrii ile ambayo ni halali. Ina maana kwamba hata wao wenyewe hawatendi kazi kulingana na jinsi ambavyo wanavyostahili.
Hivyo ni kwamba, lakini unajua, hiyo ni kweli, lakini unajua kwamba haitoshi kusema hii degree sio halali. Inafaa ichunguzwe, tuangalie kwamba kuna ushahidi ya kusimamia kile, na vile unaona hizi kesi vile zinafanywa, uliona kama ile uchaguzi uliopita, kuna watu walimaliza term zao kukiwa na hiyo masuala pia kotini ikiendelea, na inafaa kwamba kuwe na ile sheria kusema kukiwa na swala kwamba hii certificate ni dhaifu, basi inafaa ichunguzwe na ripoti itolewe papo hapo ama baada ya siku hizi, na uchaguzi hauwezi fanywa kabla hiyo jambo haijatatuliwa.
Naam. Naam.
Ndio hata wananchi waanze kuamini viongozi wao.
Wacha niweze kumshirikisha Felix. Sasa tuzungumze hili. Kuna wengine wale ambao walisema jana, hapo jana tuliweza kumwona Wavinya Ndeti alisema kwamba kuna wale ambao wanajaribu kunikandamiza ili niweze kushuka chini, niweze kuwapa barabara nyepesi wao kuvuka kwa urahisi. Johnson Sakaja pia yeye alisema kwamba anamwelekezea kidole cha lawama Rais Uhuru Kenyatta. Ukiangalia kama mtaalamu wa masuala ya kisiasa, pengine kuna ushawishi wowote wa kisiasa ule ambao upo katika hii shughuli yote nzima?
Kulingana na mimi, hili ni jambo ambalo mashirika ambayo wamepewa haki ni kikatiba kuchunguza wameyachukulia. Jambo ambalo nimeona ambalo pengine serikali inapaswa kuangalia kwa sasa ni hali ya kutumia mitandao.
Naam.
Kwa sababu watu wengi hawajaelewa mambo ambayo yanaendelea hasa katika kisheria. Kwa sababu naona watu wanatuma katika mitandao wakisema High Court imesema hii, na sisi zote tunajua ya kwamba ni tribunal ya IEBC ilisema kwamba sisi hatuna uwezo wa kuchunguza. Na kikatiba kuna wale ambao wako na uwezo wa kuchunguza. Kwa hivyo kulingana na mimi, sitaki kusema kuna ushawishi kutoka sehemu yoyote. Ukweli ni kwamba kama shahada yako si ya ukweli, si ya ukweli. Na kama ni ya ukweli itathibitishwa na wale ambao wamepatiwa haya majukumu ya kufanya uchunguzi.
Majukumu yale ambayo yamepewa katika shirika lile ambalo leo nakwambia kwamba leo umefuzu, lakini kwa siku nyingine nakwambia hujafuzu. Ni mashirika gani ambayo unazungumza kuhusu?
Nazungumza kwa sababu ukiangalia Office of the Director of Public Prosecutions na DCI, hiyo ni kazi yao ya kuchunguza. Lakini ukirudi nyuma kidogo, hii mambo ya Commission of University Education, inaonekana kuna uzembe. Huwezi nipitisha leo niwe na cheti sawa na kesho niwe cheti changu hakijulikani. Ni lazima pia Commission of University Education waelimishe wananchi wajue hata kwa sababu ukiangalia vizuri utapata ya kwamba zile vyeti ambazo ziko na utata si zile vyeti ambazo shahada ambazo zimepatikana Kenya, ni zile vyeti ambazo zimepatikana nje ya nchi. Na hizo ambazo zimepatikana nje ya nchi, kuna pia shirika lingine, hata wacha hii ya Commission of University Education, kuna ile nyingine inaitwa Kenya National Qualification something, ambayo pia inahusika kuonyesha kwamba hii na hii ni sawia. Kwa sababu kama vile sasa mimi nimefanya shahada ya pili, masters mbili, huwezi kuniambia kwamba yule mtu ameenda miezi 3 ama akapatiwa honorary masters ama doctorate, hiyo ni sawa.
Pia
Kwa hivyo kulingana na mimi, kuna uzembe kwenye Commission of University Education na wanapaswa kuelimisha wananchi, kwa sababu saa zingine hao watu wanaenda nje za nchi kufanya haya masomo kwa sababu pengine ni bei rahisi kupata zile vyeti.
Mheshimiwa Mung'ata, nimekumbuka hili swali. Inasemekana kwamba Johnson Sakaja bado hajang'atuka katika meno ile ambayo ni ya mizani ya haki, hata baada ya ile tribunal ya IEBC kusema kwamba wewe, sisi hatuna ule uwezo, lakini inasemekana kwamba hapo mbele mahakama ya juu pia kuna kesi ile ambayo imepelekwa. Pengine kulingana na wewe, Sakaja ameweza kutamatisha yote ili aweze kuelekea kupiga kampeni?
Nikijibu hiyo swala labda ni kusema hivi. Hiyo kesi ya tribunal ama hiyo tribunal ya IEBC ikiamua, wale walipeleka kesi pia wako na haki ya kwenda High Court, koti ya juu, na naona labda hapo ndio kazi iko. Hiyo koti iko na uwezo wa kuchunguza hizo vyeti vyote, isikize ushahidi na iamue. Na ikiamua kwamba hii degree si halali, basi.
Na pengine sasa Sakaja atakuwa pia na hali pengine kama itaamuliwa kwamba degree yake ni gushi, na je, akielekea kwenye mahakama ya upeo, huoni kana kwamba itakuwa ni kana inamkata mikono yake ili asiweze kuingia kwenye siasa vizuri kama mwenzake yule ambaye sasa hivi anaendeleza na siasa zake?
Sasa ubaya uko hapo. Wakati sasa kesi ikiwa kotini, labda na lazima uishughulikie. Sakaja ako na mawakili, na mawakili watakuwa wakimweleza muda kwa muda vile anafaa kufanya. Huwezi tu kwenda kotini na useme kwamba unaona muda inaenda, alafu ukae tu ukingoja. Lazima kwanza uende kotini, uulize kwanza hii muda isimamishwe.
Naam.
Kwanza nimalize hii makesi yangu. Manake utaachwa nyuma na wale wengine.
Sasa kwa ajili ya muda, ni katika dakika 31. Asante sana mtazamaji kwa kuendelea kuzungumza nasi. Felix, sasa tutamatishe na haya. Tumeweza kuzungumzia yale ambayo yalikuwa kwenye kiwambo chetu. Sasa tuzungumze kuhusu mirengo hii yote miwili. Mrengo wa Kenya Kwanza na manifesto yake. Je, ni kipi ama wako na uwezo wa kutimiza mirengo yote miwili? Uwezo wao kutimiza ajenda zao, kama mchambuzi wa masuala ya kisiasa unaona iko vipi?
Kulingana na jinsi ambavyo najua mambo ya kusimamia mashirika na pia siasa, haitakuwa rahisi kutimiza ajenda zote, lakini itajaribu. Ukiangalia serikali ya Jubilee, kuna zile ajenda nne tulipewa, zote hawakuweza kutimiza. Pia ujue ya kwamba katikati kuna mambo yanaweza jitokeza ambayo yanaweza kufanya serikali fulani ikwame kutekeleza yale majukumu. Ukiangalia kama serikali ya Uhuru Muigai Kenyatta, tulipatwa na mambo ya corona, mambo yote ikasimama nchi mzima. Sasa tuko na masuala ya uchumi. Haya si mambo ambayo ni ya Kenya. Hii ni mambo ambayo yameleta mchakato nchi dunia yote. Na kwa hivyo hatuna vile ambavyo tunaweza kusema kwa kweli wa Kenya Kwanza ama Azimio watatimiza. Lakini uzuri ni kwamba wako na ajenda. Kwa hivyo wale ambao ni wa Azimio waendelee kuunga mkono Azimio. Wale ambao wanaamini ajenda za Kenya Kwanza waendelee kuamini na kuunga mkono ajenda za Kenya Kwanza.
Najua mheshimiwa, wewe ni wa muungano wa Azimio, kwa hivyo unakubali yale yote yale ambayo umeweza kuyaahidi mnaweza kutimiza. Sasa kwa ajili ya muda, wakazi wa Machakos wanategemea kwamba upo katika kinyang'anyiro hichi. Umejiandaa vipi mheshimiwa?
Asante sana. Vile mimi kama mgombeaji wa hiyo kiti ya seneta, nimejiandaa kwamba nikipewa hii kiti, nitajumuisha watu wa Machakos kwamba tuwe tunachunguza hela zetu zikikuja kwa gavana yule atapita. Pia nitang'ang'ana sana kwamba pesa zetu ziwe mingi. Nitakuwa nikiangalia miradi imetengenezwa. Nitakuwa nikiangalia bajeti zikitengenezwa nikiwa pale. Alafu mwishowe pia niwe naangalia pale mahali tuliweka pesa kama zilitumika. Na nitakuwa mbele kabisa kutunga sheria za kuendelesha maisha ya watu wa Machakos. Kuna masuala mengi sana nitakuwa nikiangalia.
Naam.
Kwamba vile County Assembly inafanya kazi, sheria inayotunga kama ni sheria zinazofaa kwa wananchi, na zikiwa ni bovu, basi mimi kama wakili nitakuwa nikizitoa wakati wowote ule.
Asante. Kwa ajili ya muda, wacha niweze kuambia asante sana. Zimekatika dakika 34 baada ya saa 2. Asante, saa 3, samahani. Tulikuwepo naye Reverend Felix Komu, ameniambia kwamba bana, unasomea ile PhD. Mungu nakusaidia pia nami niweze kufika hapo pia.
Karibu sana.
Asante sana, Wakili Bernard, Mungu pia akuridhie ili uweze kukipata kiti kile ambacho ni cha useneta kaunti ya Machakos.
Amina.
Mimi ni Zablon Macharia, kwa niaba ya wote wale ambao wameweza kufanikisha shughuli hii nzima kwa njia moja ama ya pili, nasema asante, na vile vile wewe kwa kutazama. Nasema asante, tupatane siku nyingine akirithia Mungu. Kwaheri.
Asante.
Thank you.